Niweze kuongea na wahuduma na viongozi wote na wale tuko na maono ya kutumikia Mungu. I want to speak about hidden mysteries in serving. Hidden mysteries in serving. Siri iliyojificha katika kutumika. Siri iliyojificha katika kutumika. Praise be to the Lord. Huwa nasema ya kwamba service yoyote si service tu. Ili uweze kufika makubaliano ama standard za Mungu, mpaka uelewe siri iliyopo katika kutumika. Na hii siri si kwa kila mmoja, ni kwa wale ambao mioyo yao iko tayari kufanya kile Mungu amekusudia. Maana kuna watu wanatumika but they are not serving God, they are serving their motive. Wanatumikia nia zao. Kuna watu wanatumika lakini wanatumika kumuhonga Mungu. Nasema nini? Kumuhonga Mungu, wakati unapotumika kumuhonga Mungu ni ile unatumika ili mambo fulani yatendeke kwa maisha yako. Kwa mfano, unaomba ili ujibiwe, na ukikosa kujibiwa unaacha kuomba. Unatoa ili utendewe, ukiacha kutendewa unaacha kutoa. So hiyo ni njia ya kumhonga Mungu, kwa sababu Mungu atende asipotenda atabakia kuwa Mungu na anastahili kuabudiwa. Haleluya. So hii ni siri imefichwa kwa wale wanaotumika na moyo iliyo safi, na ni vizuri sana kuelewa hiyo siri as you are serving God, kwa sababu itakuwa aibu na itakuwa jambo la kushangaa wakati umetumika na mwisho wa kutumika usione zawadi ya kutumika, kwa sababu Mungu ametuahidi akasema kwamba usichoke kutenda mema, kwa sababu mwisho wake utavuna. Sasa kama Mungu ametuambia mwisho wake tutalipwa, kwa nini tena tukose malipo? Tunaweza tukakosa kwa sababu hatujaelewa hiyo siri. Tunaweza tukayakosa kwa sababu hatukutumika kulingana na ile standard Mungu alitaka. Na ndio maana ni vizuri sana wakati unaelewa ya kwamba Mungu anapotaka utumike, ako na sababu na ako na lengo, na anataka utumike na ufahamu ili ulete impact na transformation katika maisha yako. Maana any service that is itatumikia Mungu italetaga transformation kwa maisha na italeta impact kwa wale waliokuzunguka. Haleluya. Siamini kama Mungu angelikuwa hanitumii, wewe ungelikuwa hapa. Ni kwa sababu there is an impact imesababisha uwe hapa. Kuna transformation kwa maisha yako imesababisha uwe hapa. Na ndio maana nataka uelewe siri iliyopo ili uweze kutumika katika hiyo siri, na Mungu atakubariki. Kitabu cha Luka mlango wa 8 mstari wa 10. Luke chapter number 9 verse number 10. Haleluya. Neno la Mungu ni siri. Halipatikani tu ovyo ovyo, linapatikana kwa siri. Inasema 8:9, samahani. Luke 8:9. Luke 8:9. Wanafunzi wake wakamuuliza maana yake ni nini mfano huu? Tuendelee tena. Akasema, nyinyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, bali wengi kwa mifano, ili wakiona wasione na wakisikia wasielewe. Sikia maandiko vile nasema. Wakamuuliza, wanamuuliza Yesu, ni nini maana yake hii? Lakini Yesu akawajibu akawaambia, akasema, nyinyi mmepewa kujua siri za ufalme, kumaanisha ufalme wa Mungu uko na siri. Hautatumikia ufalme wa Mungu pasipo kuelewa siri. Anasemaje? Siri, kujua siri za ufalme wa Mungu, bali wengine kwa mfano. Wengine hawana hiyo siri, wamepewa mifano ili wakiona wasione. Yaani wanaona lakini hawaoni, wakisikia hawaelewi. Lakini sisi tumepewa siri. Ni kina nani hawa wanaotumika na kwa Mungu?
Kwa njia ya moyo ulio wa Mungu, sio kwa njia ya nia zao. Haleluya. Ukisoma Matthew chapter number 13 verse number 11, inaongea kuhusu siri tu. Matthew 13:11. Haleluya. Akajibu akawaambia, nyinyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbingu, bali wao hawakujaliwa. Mmejaliwa. Sasa serving God, it is not just serving, it is to understand the mysteries. Kuelewa siri zilizopo. Before uanze kutumika kwa Mungu, tafuta siri zilizopo za kutumikia Mungu. Usitumike kwa sababu watu wanatumika. Tumika kwa sababu umeelewa siri. Na siri ni ufunuo. Maana umejificha ufunuo. Hawezi kutumikia Mungu pasipo ufunuo wake ili kumjua. Yaani siri ni Mungu vile amefunuliwa. Amefunuliwa, umjue Mungu. Upate siri, who is God I'm serving. Maana there are people who are serving God without knowing God. There are people who are serving God without understanding the standards of God. Hawezi ukasema Mungu anapokea services yangu kama haujui siri zake, kama haujamjua, hajafunuliwa kwako. Na ndio maana mtu wa kawaida anaweza akaona ukawaida. Sijui kama ushaona mtu wakati umeamua kufunga dry siku 7, mtu wa kawaida atakwambia wewe utakufa na njaa. Sasa ya nini mambo hayo yote? Kwa sababu hana hiyo siri. Hujawahi ona mtu anakuuliza sasa hii pesa yote unapeleka kanisani na wewe mwenyewe una mahitaji yako. Si ungemaliza na mahitaji yako alafu ile itabakia ndio upeleke huko kanisani? Ni kwa sababu hana siri ya giving. Hajui Mungu anapopewa vile inavyostahili kufanyika. That's why unastahili kutumikia Mungu ukiwa na siri. Watu wote wasiojua siri ya utumishi huwa wanatumika wakiwa na manunguniko. Wanatumika wakiwa na mizaa. Wanatumika wakiwa na familia, ile mazoea, kutojali. Na ndio maana utafanya chochote tu kwa Mungu wako kwa sababu hauna siri. Kitabu cha Wakolosia, Colossians chapter number 1 verse 26. Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 26. Hii ni siri la kupatia ili uweze kufanikiwa katika utumishi wako. Siri ile iliyofichwa tangu zamani zote, tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake. Imefunuliwa kwa watakatifu wake, sio kwa kila mtu. Sasa nikikwambia kumtumikia Mungu si kutumika tu, lazima uelewe siri ya kutumika. Maana hii siri imefunuliwa kwa watakatifu wake, watakatifu wake wa Mungu. Kuna watakatifu, inamaanisha kuna watu si wa Mungu hapo. Akisema watakatifu wake, maanisha kuna watu wametengwa kujua hiyo siri. Haleluya. Tusonge hapo Deuteronomy 29:29. Deuteronomy 29:29. Iliyofunuliwa kwa watakatifu wake. Siri ilifichwa kitambo, lakini sasa inafunuliwa. That's why baba zetu na mama zetu hawakujua jinsi ya kutumikia Mungu. Vile walivyokuwa wanatumika na sasa tunavyotumika, kuna utofauti mkubwa. Lakini the God is the same. But the revelation imepanuka. 29:29. Ufunuo umepanuka. Nyakati zetu hakukuwa na mambo ya morning glory, hakukuwa na mambo ya mikesha. Watu walikuwa wanaenda kanisani, unaenda kwa madakika saa 4, alafu ikifika saa 6 mtoke. Maana kuna wagonjwa wanaenda kunywa dawa na wengine wataanguka na njaa. Lakini tulipojua siri, ndio maana tunaweza tukakesha kanisani, tukashindia kanisani, kwa sababu tumeelewa siri. Mambo yaliyo sirini ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tufanye maneno yote ya sheria hii yaliyofunuliwa. Sasa yale naenda kukufunulia ni kwa ajili ya kwa wewe na kwa ajili ya kizazi chako, jinsi watakavyotumikia Mungu. Haleluya. Ili usitumike tu alafu mwishowe baada ya kutumika unalaaniwa. Maana unaweza kutumikia Mungu alafu ukalaaniwa, na unaweza ukatumikia Mungu ukabarikiwa. Unaweza ukatumikia Mungu alafu kizazi chako kikalaaniwa baada ya kubarikiwa. Sasa hii ni mambo yamefunuliwa, ni yetu.
Yaliyo sirini ni ya Mungu. Yale yamewekwa wazi ni yetu na ya watoto wetu. Tunapaswa kuyajua na tunapaswa kuyapitisha kwa watoto wetu, to our generations. Na ndio maana ni vizuri kukaa na watoto wako, kuwafundisha jinsi ya kumwabudu Mungu, jinsi ya kutumikia Mungu. Wasitumike kama kawaida. Leo watoto wetu wamechukua mitindo ya duniani wakaileta kanisani. Wamechukua dansi za duniani wakazileta kanisani. Tunastahili kuhakikisha tuwapatie siri. Kikombe kile shetani alitumia, Mungu hawezi akakitumia. Sufuria ile amepika nayo, Mungu hawezi akapika nayo. Hatutumikii kwa njia ya shetani ili kuleta attractive kwa watu wa dunia. Roho Mtakatifu ndiye atakayetuongoza na atavuta watu. Na ndio maana maandiko yamesema kwamba amkufurie Roho Mtakatifu dhambi yake haina msamaha. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndio anatumaga watu kusamehe. Sio mitindo. Sio model ya kidunia ndio itafanya watu waje kanisani. Mtindo wa Roho Mtakatifu ndio itafanya watu waje kanisani. Maana walioletwa na Roho ni wa Mungu, wamezaliwa kwa Roho. Lakini walioletwa na dunia hao ni wa kidunia, wamekuja kudefine kusudi la Mungu. Na ndio maana maandiko yanasema wakaingia kwa siri ili kuchunguza uhuru wetu, ili watushike mateka tuweze kurudi kwa ufungwa. Haleluya. So ni vizuri kufundisha watoto wako namna ya wewe kuabudu Mungu, maana ni siri imefunuliwa na iko kwa ajili ya watoto wetu. So kuna siri nne ambazo unastahili kuzielewa wakati unapotumikia Mungu as a leader or as a servant. Number one, unastahili kuelewa position uliopo, nafasi ambaye uko kanisani. It is God you are serving. Ni Mungu unayemtumikia. It's not about pastor. It's not about men. You are serving God. That's the first secret. And what is the meaning of serving God? Maana nikikuuliza kwa mfano, sasa niulize mtu, maana ya kutumikia Mungu ni nini? Nikuulize, unijibu. Maana ya kutumikia Mungu ni
Kutumikia Mungu
nini?
ni kufika katika kule ambako ni kusudi la Mungu ambako
Amesema ni kufika kule amekusudia Mungu ufike. Yeye ndo amesema hivyo. Na wewe?
Kufanya mapenzi ya Mungu.
Huyu amesema ni kufanya mapenzi ya Mungu. Na wewe?
Ni kumtumikia Mungu kwa tendo, kila kitu niko nayo, ama kutumikia Mungu na kweli.
Amesema kutumikia Mungu na kile kitu unacho ama na kweli.
Kuenenda katika mienendo yenye unastahili kwenda nayo.
Kuenenda katika menendo ile unastahili. Kila mtu ako na jawabu lake, ni sawa kulingana na vile ameelewa. Na ndio maana nakwambia ni siri. To serve God it's revelation. Umbali ule uko na Mungu wako, undani ule umemjua, atakupatia ufunuo kumhusu yeye. Hakuna mtu anaweza akafananisha ufunuo wako na mwingine. Serving God, it is to submit to his will. Ni kukubali mapenzi yake. Kukubali mapenzi yake. Serving him with all heartily. Yani kutumikia Mungu na moyo wako wote. And giving generously of your time, talents and resource. Wakati naposema I'm serving God, nimesubmit to his will. Which is will? His will, not your will. Maana there are people who are serving God by their will. Yani wamesubmit kwa mapenzi yao. Na ndio maana wamemwekea Mungu mipaka. Kukiwa hivi sitatumika, kukiwa vile ndo nitatumika. Nitaenda kanisani wakati ule nimejisikia, ule sijajisikia nitakaa. Lakini ukisubmit to his will, inamaanisha kwamba mahali Mungu anakuhitaji utakuwa. Either hauna nafasi ama haunayo. Maandiko yanasema kuweni tayari kwa wakati unaofaa na usiofaa. That is to submit. Umesubmit to his will. Kuwa kwa wakati unaofaa na wakati usiofaa. Wakati mambo yamekuwa mazuri na mambo yamekuwa mabaya, still you are serving God. Haupimwi na vitu vya kuonekana. Leo tunapimwaga na vitu vya kuonekana. Renti, ukishindwa kulipa renti hauji kanisani. Umefungiwa renti. Ukishindwa kulipa loan unakasirika, hautatumika. Ukikwazwa kidogo unaacha huduma. Ukikemewa na pasta unahama kanisa. That is not serving God, because you have not submit to his will.
Wakati unajua kwamba wewe ni mhuduma na ni kiongozi, you are serving God, lazima usubmit to that his will. Nini Mungu amekuweka hapo kwa nini? Ni nini anataka ufanye hapo? Anahitaji nini kwako? Na je, umempenda kwa moyo wako wote ama umependa kwa sababu amekufanyia kitu? Na ndio maana asipofanya basi unaacha. Yaani upendo wako si ule agape love. Upendo wako ni material love. Akinipatia ndo ataona kwamba mimi nipo, asiponipatia hanioni. Praise be to the Lord. Hallelujah. Sasa lazima uelewe, ninapotumikia Mungu nitamtumikia na masaa yangu. Nastahili kumtumikia na talent nilionao, vipawa ambaye nimepewa na Mungu na resources ambazo Mungu ameweka kwa mikono yangu. Na ndio maana tunaposoma katika kitabu cha Wakolosai mlango wa 3 mstari wa 23. Wakolosai 3:23. Colossians chapter number 3 verse number 23. Namna ya kumtumikia Mungu. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu. 24. Mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi mkitumikia Bwana Kristo. Mnapomtumikia Bwana Kristo, mnapomtumikia. So there is something we receive when we serve God. But how can we serve God then we repay it? Ili tulipwe ama ili tuweze kufanikiwa, tunatumikia Mungu kwa mioyo yetu yote kwa Bwana, si kwa wanadamu. That means ya kwamba my service is for Lord, not for my personal desire. It's because of the Lord, not for the people to see me. Leo kuna watu wanatumikia Mungu watu wawaone. Na ndio maana usipopata recommendation kwa pasa, watu wasipokusifu wakasema ile nafasi umesimamia vizuri, unakwazika. Ukinunua kitu kanisani, nataka watu wote watangazwe kwamba ulinunua kiti, ulinunua speaker. Pasa aje asimame, mnamwona huyu ndugu? Ndio ametupatia hii speaker. Haleluya, tumpe makofi. Sasa unaona hata kwa kitu unakaa unasongea songea hivi kwa sababu umekuwa recognized. Thawabu umepata kwa wanadamu, lakini kwa Mungu. Na ndio maana ni vizuri sana kufanya vitu vya Mungu kisiri. Na hata kama utafanya watu waone, basi moyo wako, maana Mungu anaangalia moyo. Watu wanaweza wakaona, lakini moyo wako hauko kwa sababu ya watu, uko kwa sababu ya Mungu. Tumeelewa kanisa? Tumeelewa huduma? So wakati unapotumikia Mungu, usitumikie Mungu kwa pasta aone. Nikikwambia uje kesha, uje kwa sababu ya pasta, unakuja kwa sababu you are serving God. The position you are there, it is because you are serving him. That is the secret ambayo unastahili kuelewa. Si pasta ameniambia niende, ni yule Mungu anataka nimtumikie. Na ndio maana akapatiana muongozo kwa pasta. Sasa wewe unakuja kanisani kwa sababu pasta amesema, unakuja kumkesha ama unafunga kwa sababu pasta amesema, si Mungu anataka umtumikie kwa huo mfungo, basi inamaanisha you are not serving God. Afadhali uache, maana hakuna thawabu yote unapata. Sema amina. Praise be to the Lord. Tunaposoma 1 Samuel chapter number 12, 1 Samuel chapter number 12 verse number 24. Through serving your God, you are serving God. 1 Samuel 12:24. Mcheni Bwana tu mkimtumikia kwa kweli kwa mioyo yenu yote, maana kumbukeni jinsi alivyowatendea mambo makuu. Mcheni Bwana tu. Hebu tuwekee King James, New King James ama King James hapo. Sema vingine, tupate, kuna kitu nataka tusome hapo. Only fear the Lord and serve him in truth with all your heart. Only fear. So before you serve him, you have to fear him. Lazima umuogope. Wakati una serve Mungu na umuogope Mungu, you are wasting your time. You have to fear him. Sasa ukiwa katika kanisa ama ukiwa katika position, wakati unapotumika, kitu cha kwanza focus to fear him. Fear the Lord, then you serve him with all your heart. Hawezi kupeleka serve with all your heart kwanza, alafu ndo uje fear. Lazima kwanza, maana ukimfear, ukimuogopa, utampatia service ile anastahili. Usipomwogopa utampatia service ile unataka wewe, sio ile anataka wewe yeye.
Na ndio maana unakuta most of the believers service zetu hazina standard za Mungu, ziko na standard zetu sisi. Tukija kwa maombi tunaomba kwa standard yetu, sio ya Mungu. Tukimtolea Mungu tunamtolea kwa standard zetu, si za Mungu. Kile Mungu anataka kutoka kwetu si kile anapata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile Mungu anatamani kutoka kwetu si kile tunapatiana kwa Mungu. Tunapatiana kile tumetaka. Na ndio maana that service is not of God because there is no fear in it. Sasa unaweza kutumika miaka yako yote lakini usione mabadiliko because there is no fear of him. That is the first secret. Ukiwa hapo uliopo, you are serving God. Number two, ukiwa hapo ulipo, you are serving his servant vision. Asa muhuduma ama kiongozi, ukiwa hapo ulipo kwa hiyo position, unatumikia maono ya mtumishi wake, sio maono yako, ni maono ya mtumishi wake unatumikia, as a leader, as a servant. So uko hapa kuboresha maono ya mtumishi wa Mungu. It's not about your vision. And to serve man's vision doesn't mean you are a slave. Haimaanishi wewe ni mfungwa. No. Kutumikia maono ya mtu hautakuwa mfungwa. Ni siri imejificha. Kutumikia maono ya mtumishi wa Mungu, it is to build your trust with God. Hallelujah. Wakati unatumikia maono ya mtumishi wake, unajenga imani na huyo Mungu. Mungu anajenga imani na wewe. Kwa nini? Kwa sababu anaona kama wewe ni mwaminifu kwa cha mwenzako, basi anaweza akakuthamini na chako. Sio kama unanielewa? Maana Mungu hawezi akakutrust, hawezi akakuthamini na makusudi yake kama makusudi ya mwingine aliyokuweka uitumikie haukuitumikia kwa uaminifu. Sasa failure yako mwenyewe kwa ile nafasi uliopo unaweza kujiharibia kutumiwa na Mungu kwa sababu ya kutokuwa na uaminifu kwa hiyo position. Unastahili kuelewa, niko katika hii position kama mhuduma, kama kiongozi, natumikia maono ya mtu. It is the vision that I'm serving of the man of God. Ni Mungu ameyaweka ndani. Sasa huyo Mungu ameweka ndani ya hayo maono, huyo mtumishi hata yatumikia yeye, ataleta watu wayatumikie. Hawa watu wakiyatumikia, hawa watu sasa wanakuwa kile Mungu anaanza kutaka kuwa. Hawezi kuwa kile Mungu ametaka uwe kama hutatumika kwa maono ya mtu mwingine kwanza. Na ndio maana Biblia inasemaje? Inasema katika kitabu cha Mathayo mlango 25 mstari wa 20. Matthew chapter number 20, 5 verse number 20. For God to trust you, you must serve God under the vision. And niliwafundisha hiyo kitu, but nairudia kwa upande huu. Matthew chapter number 25 verse number 20. Twende kwa Kiswahili ndio tusome, kwa tusirudie tena kwa Kiswahili. Akaja yule aliyepokea talanta 5, akaleta talanta nyingine 5, akasema, Bwana, ulikuwa kwangu, uliweka kwangu talanta 5. Tazama talanta nyingine 5 nilizozipata faida. Tuendelee tu. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Kunayo furaha ya Bwana, lakini hii furaha haitakuja kwako kama hautatumikia maono ya mtu mwingine. So katika hiyo position uliopo, elewa ya kwamba you are serving man's vision who was sent by God kwa maisha yako. Hiyo ndio siri imejificha, watu wengi wajue. Wengine wana serve mahali wanataka kujionyesha umaarufu wao, the way they can serve. Na ndio maana unaweka mtu katika uongozi, anabadilisha watu, anatoa watu mioyo yao ya wale watu anaileta kwake. Siwezi kuwa kiongozi wa mama ama wazee ama vijana, Alafu nitoe mioyo ya vijana niilete kwangu, badala ya kuweka mioyo ya wale watu kuwamwaminia yule mtu. Kwa sababu Mungu anakuweka katika huduma ili kuwapokeleza watu ile vision ambayo umeipokea, unayoitumia, tumikia. Sasa na wao unawapokeleza hiyo vision. Ukiona mhuduma yote, kiongozi yoyote katika kanisa anataka apate kibali kuliko hata pasta wake kwa washirika wa mtu, that's a devil katika hiyo ministry. Huyo ni shetani. Unaweza kuwa shetani kwa maono ya mtu na unaweza kuwa malaika kwa maono ya mtu. Unaona ni kiongozi ni mhuduma anakosoa pasta wake mbele za wale watu wamesimamiwa. Umeonaje ile pasta amesema ni fake ile? Ile si sawa. Na wewe ni mhuduma na ni kiongozi. Haustahili kuwa katika hiyo position. Wewe ni mganga wa kienyeji. Ni vile tu hujakuja na kibuyu tukakuona, lakini kibuyu kiko ndani yako kinaongea tu. Semeni amen. Na nawapatia siri ya wewe kufanikiwa. Hautafanikiwa hata kwa sababu umeombewa na pasta. Hautafanikiwa, Mungu hata kuinua hata kwa sababu uko na kipawa. Hicho kipawa ili kithaminiwe na Mungu, lazima hicho kipawa ukitumikishe kwa mtu fulani, na katika huyo mtu unamtumikisha afaidike na hicho kipawa. Ufaidishe maono ya mtu, ndipo naye Mungu atakutrust na maono yako. Hawezi Mungu kukutrust na maono yako kama ya mtu umeharibu. Ukiona mtu anagawanya kanisa, anavunja kanisa ya mtu, huyo ni roho ya Ikabodi. Hiyo ni roho ya Abisalom. Nitakufundisha uone. Na ndio maana as a leader, as a minister, lazima uelewe ya kwamba nafasi uliopo, you are serving another man's vision. Na Mungu amekuweka kwa sababu you want to trust you more. You want to build trust na Mungu. Mungu anataka ajenge imani na wewe, na ndio maana anakuweka katika position fulani. Hakuweki hapo hata kwa sababu anataka uwe kifungoni. Na ndio maana unakuta mtu asiye na ufahamu anasema nimeketiwa, kipawa changu kinafinyiliwa. Ni vile haujui siri. Nimekufundisha katika ufahamu wa mbinguni kuna siri. Hakuna chochote kilichopandwa na Mungu kwako kinaweza kuzuiliwa. Hakuna mwanadamu yote. Mungu ndo anaweza kukizuia, ama wewe mwenyewe kwa misbehave, kukumisbehave ama kutoka katika mpango wa Mungu. Hata shetani mwenyewe hawezi kuzuia, ni wewe umpatie mlango wa kuja. Akishaingia ukimfungulia ndo atazuia, lakini si mwanadamu, si pasta, ni Mungu na wewe ndo unaweza kuzuia kipawa chako. So ukisikia mtu anasema mimi nafinyiliwa, nimeketiwa, mimi naona nimefinyiliwa, nacheleweshwa, ni hajui siri. Heri kuchelewa na utoke na Mungu kuliko kwenda mapema na utoke peke yako. Kwa sababu nilikwambia kazi yoyote Mungu asiyoianzisha isupport. Mungu anasupportigi mahali ameanzisha. Na ndio maana anasema kilichoanzishwa na Mungu atakikamilisha. Hajasema kilichoanzishwa na mwanadamu. Hallelujah. So lazima uelewe knowledge ya kwamba when I'm serving man's vision, it's about building his vision by building your trust. It is building your trust with the Creator. Unajenga imani yako na huyo Mungu. Mungu akitaka kukuthamini sahihi, anakuletaga chini ya mtu. Akitaka kukuthamini, anakuleta chini ya mtu ili utumikie huyo mtu. Ndo aangalie, hiyo ndo test ya kwanza. Na ndio maana alipotaka kumtumia, si amemwambia nani? Elijah, pitia Damascus, utampata Elisha, mpake mafuta kwa nafasi yako. Alipomuona hakummiminia mafuta, achukua sasa wewe kuwa nabii. Alimleta Elisha awe chini ya nani? Ya Elijah. Akaanza kumtumia, akaanza kumtumikia. Maana ameona kuna mtu alikuwa anaitwa Gehazi. Ameona wana wa manabii, lakini hawana ile mbegu ya kupokelezwa. Sasa imebidi aende shambani kutafuta mkulima. Na huyo mkulima alipokuja akaingiana, akaanza kuserve in faithfulness na commitment. Ako faithful na ako committed. He's serving another man's vision with faithfulness and commitment. Naye Mungu akasema sasa wacha nimtrust aendeleze haya maono. Pasibakie empty katika kiti cha unabii, pawe na yeye apokelee. Na hatapokea yeye peke, atapokea with the double. Na akatoka. Miujiza aliyofanya Elijah ni 16. Elisha alifanya 32. Sijui kama unanielewa.
So to serve katika hiyo position uliopo, lazima uelewe kwamba you are serving his servant vision. Unatumikia maono ya mtumishi wake. Hawezi kuweka maono yako hapo. Ukiona mtu analeta maono yake kwa maono ya mtu, huyo ni adui. Unajengaga maono ya mtu. Ushaona mchwa? Mchwa nasikia kuna yule mama yao anaitwa the queen. Si ni queen ama ni nani? Yule mama mchwa. Ya? Yule anasemekana usipomuua lazima watajenga tena. Akiuliwa ndo haji hawajengi tena. Sasa ushaona mchwa unajengaga nyumba nyingine? Si unajengaga the same house ambaye ile wameinuliwa na mama yao. Unaona wanajenga tu mpaka kunakuwa kamlima. Lakini mama yao amefichwa, yuko ndani ili asifikiwe. So you are here to protect the vision kwa njia ya kuijenga, sio kwa njia ya kujenga mjengo wako. Unajenga mjengo ule ambaye umewekewa ili ufinike, na nyinyi unakuwa na security yako. Maana wale mchwa wakiguswa kidogo wanakimbia katika yale mapango. Akianza kutoka aende kwenda kujenga kwingine inakuwa ni ngumu. Unajua kwa nini nakufundisha haya mambo? Si mambo nimefundishwa, ni mambo Roho Mtakatifu alinifundisha na akanifunulia. Siku ile nilipotaka kuanzisha ministry hii, tulipotaka kuanzisha haya maono na mke wangu, kuna watu walitupatia mashauri mengi, badilisha cover, futa jina mahali ulipo, futa. Lakini nikaja nikaota ndoto moja, ati samahani nitumie huu mti, nilete, sijui nitatumia mti gani hapa. Hebu niletee yale majani pale pale, yale majani. Unaona? Na hii ilikuja kwa scripture katika I think John ilikuwa kwa 14 something. Huu ni mti. Na huu hebu tuweke hapa hivi ndugu, beba wewe, si kazi yako ni kubeba hapa. Si uko hapa kunisaidia? Beba mwenyewe. Asante. Au usibebe, sawa. Thank you. Yeke hapa ndo kila mtu aone. This is the man. Huyu ni mtu mwenye maono haya. Hizi ni branches. Yale makanisa yamefunguliwa ama zile huduma tunafanya. Umeelewa? Sasa wengine wakaniambia hapa hapa kata, yani nitoe kata, badilisha yako uanzie hapa, uandike jina yako Kingdom Members. Lakini baba yangu wa kiroho Apostle Kimani akatuambia bakisha hayo maono hapo, bakisha kila kitu, toka mikono mitupu uende uanzishe hapa. Aliyekusaidia kupanda hii mbegu ako ndani yako. Ukitoka hapa ukija ukianzisha hapa, the same God alikusaidia pale atakusaidia na hapa. Umenielewa? Sasa ile ndoto niliona ni kwamba ati mtu mmoja amekata huu mti ka branch, alafu akaenda akakipanda. Ka branch akakipanda. Na mtu mmoja ameacha hiyo branch, amechukua mbegu ya hiyo branch, alafu akaenda akapanda. Sasa baada ya muda katika hiyo maono nikaona hiyo branch imemea, ile mbegu imemea ikawa mti mkubwa, lakini ile iliyokatwa ikanyauka, ikafa. So Roho Mtakatifu akaanza kunifundisha, hawezi kufanikiwa wakati umekata branch, unafanikiwa wakati umepanda mbegu. Mbegu iko ndani yako, ni huduma. Branch ni ya mtu, achie hiyo branch iendelee. Ukiikata hakuna mahali utaenda, kwa sababu you cannot build the God vision kwa njia ya rebellious. We build God vision through obedience, honor and humility. Sasa ukitaka kufanikiwa kwa maisha yako as a believer, kama muhuduma na kama kiongozi, jenga maono ya yule mtu mahali amekuweka. Acha kuapply maono yako kwa maono ya mtu, hakuna mahali yataenda. Utaua ile mbegu yako umewekewa ndani, na ili ujue utaiua, maana utaingiwa na roho ya rebellious. Na ndio maana kunaona wengi wale walitangulia walianza rebellion, wako wapi leo? Kwa sababu hawakuwa siri, wanaona kutumika ni kipawa. Kutumika si kutoa pepo, kutumika si miujiza, kutumika ni siri ulionayo kwa huyo Mungu.
Unaweza kutoa pepo na usiingie mbinguni. Unaweza kutoa pepo na ukawa useless kwa macho ya Mungu. Kwa sababu pepo kutoa haimaanishi you are qualified to God. It's only understanding the secret of God in his kingdom. Asante, Mungu akubariki. Hallelujah. Number 3 mystery. You are serving God's people who are connected to your man of God. Unatumikia watu wa Mungu waliokuwa connected kwa huyo mtumishi wa Mungu. Sijui kama umenielewa na hiyo point. Yaani unatumikia Mungu, yaani unatumikia watu wa Mungu waliounganishwa na huyo mtumishi wa Mungu, waliounganishwa na your father in the Lord, your spiritual, your mentor. So these are not your people, these are somebody's people, but you are serving them, ukijua kwamba hawa watu si wangu, hawa watu ni wa mtu, lakini nimepewa niwaongoze. Hello? So ile position ukipanda hapa usifanye kama vile mimi nafanya. Hawezi kubehave kama mimi. Unaweza kupata impartation ya kuhubiri, lakini hautapata impartation ati nikikemea mhuduma na wewe mkemee, nikikemea mshirika na wewe mkemee. Hawa watu hawakuja kwa neema yako, walikuja kwa neema ya huyo mtu. So wamekuja wakijua kwamba huyu ndo nimefuata. Na ndio maana Paul anasemaje? Paul anasemaje katika kitabu cha 1 Corinthians chapter number 11 verse number 1? Kitu ambacho unastahili kuwasomesha hawa watu ama unastahili kuwafundisha. 1 Corinthians chapter number 11 verse 1 inasema, muniige mimi kama mimi ninavyomuiga Kristo. Paul anasema muniige mimi. Nipatie ya kizungu. Inasema follow me as I follow Christ. Kumaanisha hii nyingine hii nimetete. Nipatie nini hiyo? New King James. King James. Imitate me just as I imitate Christ. Patie King James ndio inasema vizuri. Be followers of me even as I also am of Christ. Sijui hii ni gani? Sawa. Sio ile ambayo nilisoma. I think ni NIV. Sasa inasemaje? Follow me as I follow Christ. Kumaanisha Paul ako na authority anafuata. Authority ya nani? Kristo. Sasa anaambia wale walio nyuma yake, vile namfuata Kristo na nyinyi munifuate. Sasa wewe uko na authority juu yako. Unastahili hawa watu umesimamia ama unawaongoza, wanastahili kuambia, unaona vile nafanya kama baba yangu, basi na nyinyi mfanye kama yeye, sio wafanye kama wewe. Usiwapatie akili zako, wapatie akili za yule ambaye unafuata, yule amekusimamia. Unastahili kufundisha watu maono ya baba yako. Vision sio wakati baba yako amesema tunajenga, wewe unaenda wale ambao unasimamia unasema si pasta naye amezidi na mijengo. Tunaenda crusade, pasta naye amezidi na makrusade. Amekupatia watu wasimamie, uwajenge kwa hayo maono, sio uwatoe kwa hayo maono. Vile unavyofuata huyo kiongozi, hivyo hivyo ndio walao kufuata, unaowasimamia, unastahili kuwafundisha kufuata. Kwa maana gani? Umejua ya kwamba unatumikia watu wa Mungu walioitanishwa na neema ya mtumishi wake. Si watu wako hao, au si watu wako, au ni watu umepewa. Hata branches, wale wako kama branch. Ukienda katika branch, usimame, uanze kuhubiri, watu wakufuate, useme hii ni kanisa ya Kingdom Embassy, watu wakufuate. Hao watu kuna roho imekutuma pale, ndio imewavuta, kumaanisha ni watoto wa hiyo neema, lakini wako kule. Sasa umetumwa. Na ndio maana mtu wa branches anastahili kufocus maono ya headquarter, atengeneze maono kama headquarter, sio yake mwenyewe. Ukitaka kufanikiwa katika ministry, haufanikiwi kwa sababu una upako na kipawa na neema. Na siri moja, lazima upende watu wa yule mtu.
Sio wewe ni kiongozi alafu unasema hawa washirika wa pasta nao ni kichwa ngumu, hawa washirika wa pasta nao hata hawana akili. Na wewe ni kiongozi, hakuna siku utafanikiwa. In fact, kila wakati unapowatumikia laana ndio unachukua badala ya baraka. Sio kama mnanielewa ama mko tu mnangojea pasta utamaliza saa ngapi tuanze ibada ya kwanza. Niko hapa kukufundisha kitu kitakusaidia kule unakoenda, ndugu yangu, kwa sababu kazi hii ilianza na tuliikuta na tutaiacha. Kuna watu walianzisha wakaikuta wakaiacha. Na ili tuweze kufanikiwa tumalizie vizuri, lazima tuwe na siri. Unastahili kupenda hawa watu ambao umeachiwa, haustahili kuwaharakisha, haustahili, maana hawa watu hawakuja kwako, walikuja kwa mtu. Sasa wewe umeyapatiwa, shikilia, fundisha hawa watu, usianze kuwaonyesha hawajui kitu, wajenge katika hayo maono. Pasa bora yale maono unaowajenga ni yale pasa amesema kwa sababu ya Mungu. Usiwajenge kumwamini pasa, wajenge kumwamini Mungu wa huyo pasta. Umeelewa? Wasiabudu pasa, waabudu Mungu wa huyo pasa. Hata huyo pasa amekufundisha na kufundisha sasa kuabudu huyo Mungu. Ili ufanikiwe, tumikia huyo Mungu kwa njia hiyo. Sasa kuna wale utaenda kusimamia, pia wafundishe kutumikia huyo Mungu. Na ndio maana Paulo anasema nifuate ninapomfuata Kristo. Maanisha nisipomfuata Kristo usinifuate. Kama una njia ya kwenda mbinguni, kama unatamania kwenda mbinguni. Hello? Praise be to the Lord. So lazima uelewe ya kwamba this is the vision I'm serving. Haya maono ni ya mtu na hawa watu ni wa mtu, lakini nimepewa privilege kuserve hawa watu wa mtu. Sasa kuna hapo next week Mungu nitakufundisha point moja jinsi ya kujiombea kutumika. Maana unastahili kujiombea kutumikia watu wa mtu, upate neema ya kutumikia watu wa mtu. Hautatumika tu hivi hivi ukubalike kama hauna hiyo neema. Na ndio maana unakuta ukiwa kiongozi mahali watu wanakuchukia. Kwa nini wanakuchukia? Kwa sababu hauna hiyo neema ya kutumikia watu wa watu. Wewe unatumika na kichwa kichwa. Unataka kucommand watu. As a leader, unataka kucommand kwa sababu wewe ni kiongozi unawacommand. Lazima mfanye. Tunaamua kama tumesema tutatoa 50-50. Kama hutatoa, toka hapa. Wewe ni nani unafukuza mtu wewe? Who are you? Watu wa mtu unawacommand kama watu wako. That's not God. Hiyo ni demon iko hapo. Inakukula polepole. Na uzuri huyo mtu anaweza akaona ni sawa nafaa, lakini kitakuwa kinamkula. Maisha yake hayatakuwa vizuri. Kwa sababu you cannot destroy the kingdom of God and you expect huyo Mungu akuache hivi. Hawezi kuharibu maono ya Mungu alafu expect Mungu akupake mafuta. No. Utalipa. Ati nakesha, naomba, nafunga, watu wakuja kanisani alafu unakuja unawafukuza. Siku ile utamalizia na kisirani. Na familia yako itaishi na kilio. Why? Kwa sababu umebomoa kusudi la Mungu. Umebomoa maono ya Mungu. Bwana nipungue. Msiinuke. Kwa hii msiinuke. Wewe uongezeke. Mimi nipungue. Wewe uongezeke. Uongezeke Yesu. Uongezeke sana. Mimi nipungue. 1 Corinthians 4:17. Wewe uongezeke. When you are serving, 1 Corinthians chapter 4 verse number 17. When you are serving people of God who are connected to your man of God, si kutumiwa unatumiwa, ni kujenga trust unajenga na huyo mtumishi wa Mungu na huyo Mungu aliye ndani ya huyo mtumishi. Sikia. Kwa sababu hiyo nimemtuma Timotheo kwenu, aliye mwanangu mpendwa, mwaminifu katika Bwana, atakayewakumbusha njia zangu zilizo katika Kristo, na kama vile nifundishavyo kila mahali katika kila kanisa. Sikia, Nataka uelewe hapo vile anasema. Kwa sababu hiyo nimemtuma Timotheo kwenu. Timotheo ni nani? Ni mtumishi wa Paulo kwa watu wa Paulo. Anatumwa, angalia vile anaweza kumwelewesha, yani anamuintroduce kwa watu. Namtuma kwenu Timotheo aliye mwanangu mpendwa. Pasta wako anaweza kusema wewe ni mwanangu mpendwa, nikikutuma mahali. Hebu jipime mwenyewe. Jipime tu sahihi sahihi kulingana na vile unatumikia watu wa pasta wako. Pasta anaweza akasema nakutuma Voi, huyo ni mwanangu mpendwa. Ama anasema tunamtuma huyo ndugu hapo, muangalieni. Geukia jirani yako mwambie hayo ni mazito, ni siri ya wewe kufanikiwa. Si anointing. Anointing si kung'oa pepo. Unaweza ukang'oa pepo na hauna siri. Na baadaye mapepo yatoke yanakuingia wewe. Yanatoka kwa watu yanakuingia wewe, alafu unakuwa rebellious. Niliombea kasichana hapa kimoja kule chini. Akaniambia tulitoka kwa huyu tukaingia kwa huyo pasa kwa sababu alikuwa kwa hasikii kile unamwambia. Ndio maana tukamuingia tukamfanya awe rebellious. So, unaweza kufungua milango mwenyewe hapa. Na haya mashetani tunakemea na kuingia wewe baadaye atoke. Tukisema fire enda kuzimu. Yanajua kuzimu kwake ni hapa hapa, tunaangalia. Tunaona kanaangalia. Anasema pepo ukimtoka mtu angalia angalia. Ni wapi nitaingia? Akute kamlango anaingia kwako. Baada ya mwezi mmoja unakuwa rebellious. Kile mnafundishwa ufanye. Alitoka mtu akaingia. Mwanangu mpendwa, mwaminifu katika Bwana, si mwaminifu kwa pasta. Maana kuna wengine ni waaminifu kwa pasta. Akiwepo anajifanya holy than thou, watakatifu zaidi ya watakatifu wote. Hata akisalimia pasta anainama hivi, lakini ndani amesimama. Yuko hivi. Umenielewa? Lakini ndani ya moyo hayupo. Lakini kwa mkono anakunjika mpaka anaenda na pose. Lakini ngoja. So anasema mwaminifu katika Bwana, kumaanisha anapotumikia Paul, watu wa Paul, he is serving the Lord. He's not serving Paul, he is serving the Lord. Na ndio maana nasema mnapotumikia, tumikieni Bwana kwa moyo wote, si kwa wanadamu bali kwa Bwana. So Paul, Apostle Timothy alikuwa anatumikia Mungu kwa watu wa Paulo, atakayewakumbusha njia zangu zile zilizoko katika Kristo. Yaani mafundisho yale Paul anafundisha, ndio Timotheo anaenda kufundisha watu wa Paulo ili wajengwe kwa msingi kwa Mungu wa Paulo aliyemwamini. Halo. Wewe unaona kwa nini Mungu alisababisha Aruni akaadhibiwa? Aruni aliachiwa maono na Musa. Badala ya kuendeleza maono ya Musa akatengenezea watu kondoo waabudu. Musa akatoka mlimani akakuta watu wametoka katika maono. Na ndio maana Mungu hakumthamini Haruni, alipatiana Joshua. Maana Joshua alikuwa amebeba maono ya Musa, lakini Haruni alibeba maono yake, alikuwa anasikiza watu. Siku moja tulialika pasta mmoja tukio Mtito. My wife wakati alikuwa ni mgonjwa. So nikaenda kumwangalia. Alipoenda kumwangalia nikaalika huyo pasta akuja nishikie kwa wiki moja. Alianza Jumapili akamalizia Jumapili. Alimaliza Jumamosi, Jumapili akaenda kubatiza watu fresh. Akasema ule ubatizo wa pasta ni fake. Roho ya Abisalom nitakufundisha hapo. Akageuza watu mioyo yao, akachukua namba za washirika wote. Na akatangaza kanisani Jumapili, muombee pasta apate bibi mwingine maana bibi yake anakufa. Hakuna mshirika alikuwa amejua bibi yangu ni mgonjwa. Lakini yeye ndo alikuja kutangaza, anasema bibi yake anakufa, muombeeni pasta aoe bibi mwingine. Huyo ni pasta mwenzangu. Na mke wangu alipopona, mke wake ndo akafa. Yeah? Alipopona mke wangu akafa. Akaoa mwingine akaacha, akaoa mwingine tena ameacha, sasa amekuwa tapeli. Hawezi kupandia mtu mabaya, anakufanyia mazuri. Na ndio maana nawaambiaga washirika, usipandie mtu mabaya, amekufanyia mazuri. Usikuwe kinyume kwa mtu alikusaidia, akakutoa nothing, akakuinua, akakuexpose kwa watu, alafu unamuona ni nothing. Mtu alikutoa from nothing akakupandisha kwa madhabahu ukawa pastor. Alafu next time wakati umeanza kutoa kapepo, unaanza kuona huyo pastor ni fake, hana kitu.
Hakuna mahali utaenda. Hakuna mahali utaenda. Kama ni huyu Mungu tunatumikia wa Biblia, hakuna mahali utaenda. Salimia jirani yako polepole, mwambie siri iliyopo. Sasa hii anahangaika na kukoni watu. Akija lazima wakoni, awadanganyi kila mahali. Kama sasa hivi Mkenya hawezi kukubaliwa, maana amejificha Tanzania. Maana anajulikana ni mwizi. Hawezi kuibia watu, kufanyia watu. Injili hainaga. Usifanye kazi ya Mungu kwa ujambazi ndugu, hautaenda mahali. Tutoke huko. Philippians. Sasa amesemaje? Namtuma ili awafundishe njia zangu katika Kristo kama vile nifundishavyo kila mahali katika kila kanisa. So anaenda kuendeleza maono, kwa sababu hawa watu si wake, hawa watu ni wa Paulo, lakini amepewa nafasi kuwasimamia. So anawajenga katika mafundisho ya Paulo, habadilishi maono. Tuendelee. Philippians chapter 2 verse number 19. Philippians 2:19. Wewe niruhusu tu ili usaidike mahali. 19 mpaka tutaenda mpaka nini 22. Lakini namtuma katika Bwana Yesu kumtuma Timotheo afike kwenu karibu, nifarijiwe na mimi nikiijua hali yenu. Lakini namtuma nani? Timotheo afike kwenu karibu, nifarijiwe mimi nikijua hali yenu. Anamtuma mtu kwa watu walio na majeraha. Sasa hawezi kwenda kwa sababu nafasi imemfunga, lakini kuna mtu ambaye anaweza akatumika kuwafariji kama vile Paulo angelikuwa. Tuendelee kutoka namba 20. Maana sina mtu mwingine mwenye nia moja nami atakaye iangalia hali yenu kweli kweli. Just imagine Paul, Apostle Paul, kanisa lake lilikuwa na watu, in fact walikuwa kwa wengi, lakini katika hao wengi wote mtu alikuwa mwaminifu ni Timotheo peke yake. Mpaka anasema mwenyewe sina mtu mwingine. So kuwa na watu wengi haimaanishi kwamba umequalify. Kuwa na watu waaminifu, faithful men and women, faithful servants and leaders. Hiyo ndio kitu cha maana sana. Tunaweza kuwa sote wa huduma hapa, lakini ni wachache ambao ni waaminifu. Pengine tu ni kuninio tu, wanafiki. Wanatumika na ignorance, familiarity na wanafiki. Mwingine nia moja nami. Turudi kwanza kidogo. Tuende pale pale. Pale pale tulikuwa. 20. Maana sina mtu mwingine mwenye nia moja nami atakayeangalia hali yenu kweli kweli. Tuendelee 21. Maana wote watafuta vyao wenyewe, si vya Kristo Yesu. Wako na nia zao wenyewe, sio kwa Kristo. Umenielewa kanisa? Sijui katika hiyo position huko ni nini unatafuta? Ni vyako ama ni Kristo? Maana kama ni Kristo utaabide katika hayo mafundisho. Kama ni vyako mwenyewe utakuwa rebellious. As a leader, as a nini? Minister. Tuendelee 22. Ila mwajua sifa yake ya kuwa ametumika pamoja nami kwa injili, kwa ajili ya injili. Ametumika pamoja nami. He was serving with Apostle Paul. Yaani hata washirika wanajua yule anatumikaga. Wakiachwa, akiachiwa washirika, hata watu wanafurahia pia, wanasema pasa, umetuachia mtu fulani. Tunashukuru Mungu. Tunashukuru Mungu. Tunashukuru Mungu kwa sababu umetuachia mtu, tumebarikiwa. Hata kama huko hapo, lakini tuwasikia pia tumebarikiwa kwa sababu sifa yake ni njema. Unajua unaweza ukaacha mtu mpaka inabidi uanze kufuatilia na simu. Kumeendeleaje? Anaongea ni make, hauna uhakika naye ataongea nini. Amesemaje? Kuna kakitu umepata hapo, kwa sababu hauna uhakika naye. Tunaelewana kanisa? Unampatia kikundi mpaka inabidi ukifuatilie, uje umsaidie kupanga tena, kwa sababu huyo mtu hana roho yako, hajui maono yako. Unastahili kujua maono ya pasta wako, na unastahili kuheshimu kazi ambayo amefanya kwako na kwake. Sasa kwa mfano, hawa watumishi ndio tunahudumu na wao tukiwa na mama.
Vile mnatuheshimu tukiwa na mama. Mama akisema fulani simamia fulani, ama mimi niseme, ama fulani asimamie, aambiwe na mama simama hapa, simama hapa. Alafu akisimama unasema hata sijuaga naongeaga nini. Wewe una pepo. Una pepo, ustahili kuwa katika hiyo kanisa. Afadhali uhame kanisa nyingine. Watu ambaye tunainua unastahili kuwapokea. Ukiwapokea na wewe utapokelewa siku yako ikifika. Kama utawapokea hawa tunainua, basi sahau na wewe kupokelewa. Maana Mungu ndo anaona, sisi tunaweza tusijue. Lakini Mungu ambaye ametuamrisha kuwainua anakuona. Na huyo ndiye atakaye kujaji. Mimi naweza nisikujaji, lakini kama hautawapokea wale tunawainua, ni kazi bure. Pasta asipokuwa, ibada inakuwa na uvundo. Na mchungaji asipohubiri, huwaga hakuna neema. Ama pasta wengine wakihubiri hata hakuna kitu. Hakuna kitu, wewe una kitu. Kama ungekuwa una kitu, wewe ungekuwa uko kwa hiyo position yao. Ni kwa sababu hauna, ngojea upokelezwe ndio upate hicho kitu. Asante. Hiyo amen nyingine tena. Kuna mahali kuna amen. Kuna mahali kuna amen jamani. Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hao ndio Mungu ametuleta. Sikia, tukiwa hapa hatuwezi kufanya mambo yote sisi. Kuna watu lazima watasongezwa karibu na sisi. Kuna wengine watasongezwa kafuta hawa, watasongezwa wengine, wengine watasongezwa wengine, wengine watasongezwa wengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ile baraka ambayo itashuka kwenu mkiwapokea hawa, kwa sababu ni Mungu ametutumia kuwainua. Sisi kwa akili zetu, kama ni kwa akili zetu singeangalia, hatungeangalia Pastor Emmanuel, maana vile alivyokuja si mnamjua. Anakuja na shati yake amefunga kifungua amekasimama hiyo, hata wanasema si mnajua. Haleluya. Lakini kwani ni Mungu aliona akamuinua na alichukua nafasi ya yule alikuwa rebellious. Haya. Tungeangalia nisije muinua Pastor Gabriel, ningesema huyu ni kijana sasa bado mpaka aoe. Ningeinua Pastor John, sasa Pastor John sasa huyu ni kijana. Kina Pastor Charles, kina sijui Pastor James wote sasa hivi wako hata Mungu anawasaidia. Lakini waliletwa kwetu ili tukawapokea, na kwa sababu tunawapokea na nyinyi mko na roho kama yetu, lazima mtawapokea. Lakini kama hauna roho yetu utawakataa. Na ndio maana hata mimi naomba basi huyo Mungu akuondoe kwa hii kanisa akupeleke kwingine. Kwa amani tu, semeni amina. Kwa hiyo kwa amani tuende kwingine, mahali utawapokea wengine. Lakini kama sisi tumewapokea hawa na wewe hautaki kuwapokea, basi uko na faida gani katika hiyo position? Semeni amina. Kuna siri unapata, lakini huko ndo kufanikiwa kwako. Kufanikiwa haukuji kwa sababu umeomba siku 100 fasting and pray. Chaka taka taka teke teke. Ati baba nikitoka hapo viwete watatembea. Wanaweza wakatembea na wewe ukabakia kiwete kiroho. Wakatembea lakini wewe ni kiwete kiroho. Hauendi mahali. Kwa sababu Mungu hatataka aibike. Mungu si umetaja jina lake, katika jina la Yesu inuka atapona. Lakini wewe haujapona kwa sababu haujafuata protocol. Inaitwa divine protocol. Divine protocol. Kuna mtu mahali. Na ndio maana nikakwambia ukiwa hupendi, unapenda pasa na upendi mke wake, wewe una kasoro. Una kasoro maana ni mwili mmoja huo. Kumaanisha upande huu unipendi, upande huu ndio unanipenda. Wewe una kasoro. Kile nitasema ndo mama amesema, na kile mama atasema ni mimi nimesema. Kwa sababu si ni mwili mmoja. Na ili jio kufika kwangu ni yeye amesaidia, na kufika kwake ni mimi nimesaidia. So tuko pamoja. Kuna baraka unaweza ukajizuilia kwetu sote wakati umekuwa side moja na ukaacha side nyingine. Kumbuka tunaombaga tukiwa pamoja na yeye. Sasa tukishikana mkono tukisema Baba mbariki yule, na wewe mwenyewe humpendi mmoja wao, how do you expect Mungu atakubariki? Elewa siri wewe. Mwambie jirani yako elewa siri. Na amwangalie vizuri, kodolee macho, mwambie elewa siri, pasa na kufundisha. Hawezi kusema napenda pasa alafu mke wake umpende. Na napenda mke wa pasa lakini pasa simpendi. Wewe una kasoro kwanza, utaingia mbinguni kitu cha kwanza. Afadhali uanze safari ya kwenda huko jana. Pole pole uanze kupaki. Useme mimi naelekea jana, naelekea jana. Acha kusema naenda haka nani, na uenda wapi? Na una roho ya chuki. Semeni amen ya chini.
Naomba Mungu anisaidie jamani. Naibaiba kidogo masaa. Kidogo tu. Sawa, asante. Nimepewa ruhusa bado. Ya mwisho tumalizie na hiyo. You are serving your future. Hiyo position uliopo, it is your future you are serving. Ni maisha yako yajayo unayatumikia. So ukiwa kiongozi na ukiwa mhuduma katika kanisa lolote unafanya kazi ya Mungu, ni maisha yako unayatumikia. So ukitumika vibaya, unatumikia maisha yako vibaya mbele, utavuna uharibifu. Ukitumika vizuri, utavuna uzuri. So hii ni mbegu unapanda kwa ajili ya generation yako. Hii ni mbegu unapanda kwa ajili ya uzao wako. Utasema Mungu, namtumikia Bwana, na utatoa mafunuo, maana Biblia inasemaje? Inasema mawazo, maana future yako na destiny yako iko kwa mawazo ya Mungu. Na ndio maana Jeremiah inatuambia kabisa 29 verse number 11, mawazo ninayowazia si mabaya, ni mazuri ya kuwapatia nyinyi tumaini nyakati zinazokuja. Hayo ni Mungu ameongea hapo. Lakini haya mawazo ya kuwapatia tumaini nanyi 11, 29:11, maana najua mawazo ni ya wazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za baadaye. Kuwapa nyinyi tumaini. So mawazo ama mipango ya mwanadamu, future ya mwanadamu iko katika mikono ama akili ya Mungu. Mungu ndo anajua vile utakuwa, lakini kile ambacho anajua vile utakuwa, wewe ndio utakitengeneza. Utatoa yale mawazo ya Mungu kwa akili zake kuyaleta kwako ya manifest. Na ndio maana anakuinuliaga nabii, anasema kwa mkono wa nabii Israeli wakakombolewa. So utakombolewa kufika kwa akili za Mungu ama mawazo ya Mungu kupitia nabii. Na huyo nabii hakuji kukuombea, anakuja ili utumike chini yake. Wakati unatumikia maono, unatumikia future yako. Unatoa mawazo Mungu anayokuwazia kuyaleta live, yaanze kumanifest, yaonekane. Tulipokuwa katika ile ministry, tulitumikia ile ministry. Kumbe tulikuwa tunatumikia our future. Na nilijua tunatumikia our future kwa sababu gani? So wakati nikiwa nafagia kanisa, sauti ya Roho Mtakatifu ikaniambia, vile unafagia kanisa hili, hivyo ndivyo unafagia maisha yako yajayo. Nikajua kwamba I am serving my future, not the future of this man. So ukifanya mizaa kwa hiyo nafasi, ni mizaa ya future yako, si ya pasa, ni mizaa ya generation yako. We vile unavyofanya kwa Mungu wako hapo, unafanya na mizaa, unafanya na unafiki, unafanya na mazoea, unafanya na ignorance. Usifikiri unaharibu maono ya pasa, ni future yako unaharibu. Kwa sababu ukitumika vizuri, naye ni future unatengeneza. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anakuleta kwa mtu ili utengeneze future yako kwa njia ya kutumika. Judas alichaguliwa na Kristo kwa kifua, wakakula pamoja na yeye kwa mkono mmoja, kwa sahani moja. Lakini kwa sababu ya unafiki, Judas alijinyonga kwa mti. Mtu amebeba neema ya kufufua watu, mtu amebeba neema hata kujifufua, Judas anajinyonga. Ndio uniambie, Judas atajinyongaje na Yesu mwenyewe ni mfufua watu? Ni kwa sababu alichezea future yake kwa njia ya kutumikia Yesu Kristo kwa njia ya unafiki. Ukisoma habari za mtu anaitwa nani? Ukisoma habari za mtu anaitwa Gehazi. Gehazi aliroga generation yake kwa ukoma mwenyewe kwa sababu ya unafiki alipokuwa anatumikia Elijah. Ukisoma kitabu cha Judas utaenda utasoma Matthew chapter number 26 verse 14, utasoma, andika tu Matthew chapter 26 verse 14 to 16. Gehazi utasoma 2 Kings verse number 5 to 20, 5 20 27. 2 Kings chapter number 5 verse number 20 to 27. Ameua hatima yake mwenyewe Judas. Nani? Gehazi. Sasa naomba kwa haraka tusome 2 Kings chapter 15. 2 Kings hii nitaifundisha hata katikati ya wiki, Mungu akinisaidia. Maana hii itakusaidia sana. Nitafundisha on Tuesday, Mungu akitusaidia. Itakusaidia sana. Nataka kuisoma tu afu nieleze mawili tu matatu. 2 Kings chapter number 2 Samuel 15 chapter number 1. Sijui pasa nisomee kwa haraka haraka. Chukua microphone. Kuna microphone hapo?
Hakuna microphone, leta microphone professor. Ikawa baada ya hayo Absalom akajiweka tayari katika gari la farasi. Nisomee kwa haraka hapo. Haraka. Na kuna mahali nataka usimamie alafu nitakwambia ni wapi. Pale soma pale. Na nyinyi mwe haraka haraka huko.
Ikawa baada ya hayo, Absalom akajiwekea tayari gari na farasi na watu 50 wa kupiga mbio mbele yake. Tena Absalom kuondoka asubuhi na mapema na kusimama kando ya njia ya lango. Kisha ikawa mtu yeyote aliyekuwa na neno lililokuwa halina budi kufika kwa mfalme ili kuhukumiwa, Absalom humwita mtu huyo kwake na kumuuliza, wewe u mtu wa mji gani? Naye akasema, mtumishi wako ni mtu wa kabila fulani ya Israeli.
Endelea tu
Naye Absalom humwambia, tazama, maneno yako ni mema yenye haki, lakini hapana mtu aliyeagizwa na mfalme kukusikiliza.
kidogo. Absalom alikuwa anaserve maono ya baba yake. Absalom anakaa katika malango ya kingdom ya baba yake. Watu wakija kumuona Daudi, anawasimamisha, anawauliza maswali. Akiwauliza maswali wakimjibu, anaanza kufitinisha kingdom ya baba yake. Anasema hakuna mtu anaweza kukusaidia. Ningekuwa mimi, ningekusaidia zaidi. Huyo ni Absalom. Alkoko anaserve maono ya baba yake akiwa anayabetray, akidhania kwamba atapata ufalme, kumbe anaharibu future yake. Usiharibu maono. Mungu amekuweka katika hiyo position. Usifitinishe mtu. Usiseme wewe unaweza. Mungu ameleta mtu kwa hao pasta, na pasta akikuweka katika hiyo position, wacha kutoa mioyo ya washirika kuwapeleka kwa watu wengine, na unajua hao ni pasta aliwaleta kwake. Unaharibu future. Na tukisoma, tuendelee kwa sababu ya muda, sitaki kuendelea kutoka hapo. Ukisoma maisha ya Absalom, Absalom aliuliwa. Tena baba yake akaanza kumlilia tu. Alikuwa anageuza mioyo ya watu watoke kwa baba yake waje kwa Absalom. Anateka mawazo ya watu yamfuate Absalom. Na hiyo ndio sumu iliyopo nyakati za mwisho leo kanisani. Unastahili kujenga washirika ama watu kwa Mungu wa yule pasa wanaabudu, mnaabudu pamoja. Sio kuwatoa katika moyo wa pasa kuwaleta katika moyo wako, wakuone wewe ni special kuliko hata pasa wako, ama kuwa direct kwingine. Ndio anaweza kwambia, unataka kuombewa anyone. Niko na watu, mimi nimehudumu na wachungaji wengine wa maajabu maajabu sana dunia hii. Anajuaga mimi sipatiani mtu, nisiombagi maombi ya nyumba kwa nyumba. Hata wa mapasa wako hapo wanajua kabisa. Mimi sifanyagi hizo huduma za nyumba kwa nyumba. Ati naenda na nyumba kwa nyumba nikipea watu bahasha, chukueni bahasha jamani, na hiyo dhabihu muniletee mimi. Usipeleke kwa pasa. Afu unakuta kuna washirika, kuna hata wa huduma, unaenda maombi za nyumba kwa nyumba ukipatia watu bahasha. Kumaanisha kile pasa anafundisha wewe kwako hakina maana. Unataka yako mwenyewe. Na ndio maana uliona nilikuja nikaacha mambo ya ushauri nafanya peke yangu na mke wangu. Sisemi hawa siwaamini. No. Nawaamini, lakini nataka wajifunze. Ndio maana nawafundisha. Ndio siku hata akianza kushauri mtu anawajenga kwa huyo Mungu tunaamini, sio anawajenga kwa moyo wake. Sasa kwa mfano, pasta ameanza kushauri, anamshauri huyu, alafu anamshauri huyu, anamjenga kwake, alafu anampatia envelope aende atoe sadaka, lakini asilete kwa madhabahu, amletee huyu. Huo ni uchawi. Witchcraft. Absalom spirit. Sasa nitafundisha kuanzia Tuesday, nitaongea kuhusu roho ya Absalom. Tukatae roho ya Absalom. Sema amina. Nifundishe vile watu wanapataga laana. Laana zingine si pepo. Ni wewe mwenyewe ulifungua mlango. Kama Mungu ataruhusu niendelee na hiyo. Kama ataruhusu nitaendelea next week Jumapili asubuhi. Tumalizie na hiyo. Maana ziko pointi zingine mbili. Hizo tu, alafu tumalizie. So inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, naomba unipatie neema